Nashukuru kaka, habari.
Safi bana, hongera, lakini pia naweza nikasema pole kwa mchezo wa leo.
Pole ya nini kaka? Nipe hongera.
Nyumba.
Mimi Simba wana timu ya kunifunga. Sio leo tu, maisha yote kwa Simba hiyo. Refa wa michongo na bado hawajashinda. Wao draw na Yanga wanaona wamepata ushindi. Na sisi tunawaambia hata mechi ya marudiano tena hivi hivi na tutawafunga si chini ya goli moja au mbili.
Leo Yanga ulikuwa uko nyumbani, lakini kupata sare huende ikawa sio vizuri zaidi kwa upande wako.
Mimi nasema kwa sare hii kwa refa huyu wa michongo Ramadhani Kayoko, tunashukuru Mungu. Na ndio ujue ubovu wa Simba. Walikuwa wanaweza kutufunga kwa mipango waliokuwa nayo.
Kuna kipindi kabla mechi kuanza inasemekana kwamba mlikuwa mnamuogopa zaidi Mgunda kuliko Simba wenyewe. Leo mmeonaje joto la Mgunda?
Tuangalie Mgunda ana rekodi gani ya Yanga kuifunga Yanga tangia akiwa Coast. Ana rekodi gani? Mgunda yeye ana rekodi gani? Rekodi ya Mgunda kwa Yanga Afrika ni ndogo. Labda mechi mbili au tatu. Umeona? Umeona? Refa wa mipango. Mimi sishangilii sare, mimi najuta kwa nini wewe sijakufunga. Najuta kwa nini sijakufunga. Sio sare, sare shangilia wewe.
Huenda ikawa kwa nini Mayele leo hajatetema siku ya leo?
Mayele hajatetema, ulikuwa unaona anakabwa na watu watatu mpaka wanne. Umeelewa bwana? Lakini tunashukuru Aziz Ki Munyama. Aziz Ki ni mchezaji wa kiwango sio cha kucheza ligi hii ya Tanzania. Sio ligi hii kabisa. Kwa nini sijui anacheza ligi hii Aziz Ki? Wenyewe Simba wanajua goli lile halitotokea kwenye ligi hii tena mpaka wewe unakufa au mimi nakufa.
Kuna shabiki wa Simba akasema ni bahati.
Bahati sawa, kila kitu kinaenda na bahati katika maisha. Sio mpira tu. Sio mpira tu, kila kitu. Hata wewe kazi yako ya uandishi wa habari ni bahati pia.
Uandishi usomi.
Usomi sawa, kuna wangapi wamesomea uandishi hawako kwenye kazi hii? Wanaburuza matoroli. Kwa hiyo kila kitu ni bahati kweli, mimi nakubali.
Ukiongelea kiufundi zaidi ni sehemu gani ambayo Nabi leo aliweza kuchezesha mchezo wa leo?
Nabi kama unaangalia ule mpira amebadilisha zaidi ya vikosi mara tatu formation au mara nne. Na ule ni uwezo wa Juma Mgunda ndio umeishia pale. Juma Mgunda sio kocha. Juma Mgunda ni mtu wa kulima machungwa. Ameonyeshwa kazi na Nabi. Juma Mgunda sio kocha. Juma Mgunda sio kocha. Juma Mgunda ni kocha wa mipango. Juma Mgunda sio kocha. Juma Mgunda sio kocha. Juma Mgunda sio kocha. Umeelewa bwana? Ni kocha wa mipango na atabaki kuwa wa mipango. Lakini tunawaambia Simba tunawaambia kwa timu yao hii ya mipango hawawezi kuifunga Yanga maisha. Umeelewa? Hawawezi kuifunga Yanga maisha kwa Simba hii ya mipango. Umeona? Hawawezi. Umeona? Yaani kama wameshindwa kuifunga Yanga leo maisha. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mimi nawaambieni waandishi wa habari wengi mna usimba usimba, lakini mumeona nyinyi wenyewe. Sio kocha. Juma Mgunda sio kocha. Juma Mgunda sio kocha.
Kama si refa,
Juma Mgunda ni kocha wa mipango, sio kocha. Sio kocha.
Kama si refa kama anavyosema, ni sehemu gani mngeweza kuwa
Kana amefanya rafu. Sisi tumeonewa.
Shabani Juma amenenepa na kule kule goli limetokea.
Lakini umeona kazi aliyoifanya. Kazi aliyoifanya Shabani Juma umeiona kaka. Sawa, ni mistake tu za kawaida. Mistake za kawaida. Mistake za kawaida ambazo zinatokea, lakini umeiona kazi aliyoifanya Juma Shabani Soda Bemba. Ni kazi kubwa.
Vipi kuhusiana na swala la kupoteza dakika za kwanza za mchezo, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 15?
Mimi niseme baada ya lile goli, kwanza niipongeze timu yangu, niupongeze uongozi, nipongeze benchi la ufundi. Tulitulia. Baada ya kutulia, unaona kazi tulioifanya. Baada ya lile goli, sisi tumepata confidence na bila refa tulikuwa tunawapiga Simba si chini ya goli mbili au tatu. Si chini ya goli mbili au tatu. Si chini ya goli mbili au tatu. Na nasema kwa marefa wenu wao wa michongo, ligi yenu itabaki kuwa hivi hivi. Watu wanawekeza, watu wanatumia gharama, unakuja kuchezesha upumbavu. Unakuja kuchezesha upumbavu.
Mtu nyekundu apewe,
Kadi hatoi, anaangalia kadi upande wa Yanga tu. Hii inakuwaje?
ana balance nini?
Ana balance nini?
Mpira
Au ni refa wa maagizo na TFF? Sisi tunaweza tukasema hivyo. Au ni refa wa Leskaria? Aseme.
aseme ana balance nini?
Aseme.
Timu imeshazidiwa,
Timu imezidiwa, acha uchezwe mpira, sio mnaleta mipango.
una balance mchezo,
Mechi nzuri lakini refa ameiharibu. Refa ameiharibu mechi.
haribu.
Watu wanawekeza hela nyingi, Watu wanatoka wanaingia, wanatumia viingilio vyao, watu wanatumia gharama. Inakuwaje watu wanatoka mikoani unakuja kuona huu upumbavu, inakuwaje? Hii inakuwaje?
Tukikupa nafasi ya kumchagua refari mchezo wa marudiano wa Simba kwa mwenyeji, nani utampa nafasi hiyo?
Marefari wako wengi, lakini hao marefari wengi tunavyoona sisi kama wana usimba usimba ndani yake. Wengi wanatumwa, wana maagizo. Marefari wengi wana maagizo na wale sikaria.
Eba shukrani sana.
Umeona? Mimi labda nikwambie.
Anaongopa.
Nani?
Refa kawabeba.
Refa amembeba nani?
Sasa kipi tukielewe?
Refa amembebwa nani? Amebebwa wapi?
Hii dada, hii imekuwa ni kawaida.
Refa amebebwa wapi? Yanga amebebwa wapi?
Yanga wanasema refa amebebwa na Simba mnasema refa amebebwa. Yupi tumuelewe? Kwa nini?
Refa wao yule,
Refa gani?
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa nini unasema hivyo?
Ni sehemu gani unahisi amebebwa? Ni sehemu gani unahisi amebebwa? Uliwasikia Young Africans wale furaha yao.
Nashukuru kaka, habari.
Safi bana, hongera, lakini pia naweza nikasema pole kwa mchezo wa leo.
Pole ya nini kaka? Nipe hongera. Mimi Simba wana timu ya kunifunga. Sio leo tu, maisha yote kwa Simba hiyo. Refa wamechongo na bado hawajashinda. Wao draw na Yanga wanaona wamepata ushindi. Na sisi tunawaambia hata mechi ya marudiano tena hivi hivi na tutawafunga si chini ya goli moja au mbili.
Leo Yanga ulikuwa uko nyumbani, lakini kupata sare huende ikawa sio vizuri zaidi kwa upande wako.
Mimi nasema kwa sare hii kwa refa huyu wa michongo Ramadhani Kayoko, tunashukuru Mungu. Na ndio ujue ubovu wa Simba. Walikuwa wanaweza kutufunga kwa mipango waliokuwa nayo.
Kuna kipindi kabla mechi kuanza inasemekana kwamba mlikuwa mnamuogopa zaidi Mgunda kuliko Simba wenyewe. Leo mmeonaje joto la Mgunda?
Tuangalie Mgunda ana rekodi gani ya Yanga kuifunga Yanga tangia akiwa Coast. Ana rekodi gani? Mgunda yeye ana rekodi gani? Rekodi ya Mgunda kwa Yanga Afrika ni ndogo. Labda mechi mbili au tatu. Umeona? Refa wa mipango. Mimi sishangilii sare, mimi najuta kwa nini wewe sijakufunga. Najuta kwa nini sijakufunga. Sio sare, sare shangilia.